Wewe ni mama yangu, wala huwezi kuwa mzigo.
Mungu, kwa nini? Kwa nini umenipa watoto wasiokuwa na upendo? Mwanangu anataka kumuua ndugu yake.
Si ndio haraka tena mke wangu. Alafu uzuri wake wewe upo bwana. Usifungue.
Sikuhitaji nikusumbue, ila kuna kitu nataka nikwambie. Mama, lazima atakuwa ni Mai. Nini wewe? Wewe, mimi sijawahi kuwa mwizi.
Bila shaka kwa sasa hivi unaweza kunielewa kwa nini nimeamua kuwa upande wa Twizy.
Mama, humu ndani kuna CCTV camera. Kama huyo mtu kachukua atafahamika tu.
Lisa, sipendi tabia zako. Hivi unawezaje kumtupia mtu lawama kama vile ulimuona akiwa anaiba?
Sasa Twizy, unadhani humu ndani kuna mwingine anaweza akaiba zaidi ya Mai?
Na kujua vizuri sana Lisa. Sasa nataka ufahamu kitu kimoja. Kama nitagundua kama hizi ni njama zako za kumchafua Mai, nitakula na wewe sahani moja. Unachotakiwa kufahamu, unatumia akili na sisi tunatumia pia akili. Ole wako ingie kwenye mtego wangu. Aha, kaka niambie.
Da, fresh bwana.
Vipi, mbona imaima, kuna nini?
Kaka. Mai ipo ndani.
Ya, yuko ndani anaosha vyombo.
Yaani sijui hata nianzie wapi.
Ukiongea hivyo ujue unanitisha. Wewe niambie tu kuna nini?
Kaka. Mama kanambia mamake na Mai kafa.
Mamake na Mai kafa?
Sasa sijui kama Mai anaweza kulikabili hili.
Sawa. Mimi nadhani nenda. Alafu sawa, wewe nenda. Nitampa taarifa.
Sawa kaka, ina shida.
Mama, nakusikiliza.
Twizy, mdogo wako sio mtu mzuri.
Mama, umekuwa mpelelezi?
Ninachokiongea namaanisha Twizy. Hii sio utani. Nimegundua Lemi anataka kukuua.
Mama, hivi ni kweli unamaanisha anataka kuniua kwa kosa gani? Ili weje? Mbona mimi sije kumfanyia ubaya wowote hadi yeye aweze kunilipa hivyo?
Twizy mwanangu, dunia ndivyo ilivyo. Wakati mwingine ndugu ndio adui yako mkubwa kuliko mgeni. Kwa sasa kaa kimya, tusimuoneshe utofauti wowote. Naomba ujifanye kama ufahamu kitu mwanangu. Kuwa naye tu
Vipi rafiki yangu? Mbona kama uko sawa?
Yaani hata sielewi na shida gani. Kila nikishika chombo kinadondoka. Nimevunja sahani zaidi ya 3. Yaani nahisi kama siko sawa.
Sometimes kutokuwa sawa ni mawazo tu. Labda kuna kitu najaribu kukiwaza kwa upana ndio maana unakuwa uko hivyo. Ila usiende mbali sana, sawa?
Sawa. Basi mimi ningeomba twende nyumbani tukamwone mama. Pengine nikikaa karibu naye nitakuwa sawa. Nahisi itakuwa namuwaza yeye.
Kwa nini usingemalizia kazi zote afu ndo tukaenda?
Twiz, mbona unielewi? Nikwambia siko sawa, nahitaji kuwa karibu na mama yangu. Twende ili niwahi kurudi, kama kuna kazi nyingine zimebaki nitazimalizia baadaye, au kama vipi niende peke yangu.
Usijali, nitakusindikiza.
Sawa, basi twende tukabadilishe tuondoke.
Sawa basi, tangulia.
Usichelewe, mimi nitakuacha.
Kobilo, nilikuwa nakupenda sana tangia mume wangu yuko hai. Na hii ni kwa sababu ya uaminifu wako na uadilifu wako kazini. Kiukweli, sijawahi kufikiria kutafuta dereva mwingine zaidi yako. Naomba nisaidie kitu kimoja bila kunificha. Najua uko karibu sana na Lemi. Maana yake ni kwamba kila anachokifanya utakuwa unakifahamu.
Ni kweli mama, vitu vingi ambavyo Lemi huwa anavifanya huwa anavifahamu, na kama unahitaji kufahamu chochote, mimi naweza kuambia mama pasipo kuficha.
Ndio maana nakupenda Kobilo. Nahisi Lemi ana siri nzito sana kwenye kifua chake. Unalifahamu hilo?
Siri?
Yeah. Lemi kuna vitu anafanya. Na hivi vitu ni siri. Wewe utakuwa unavifahamu.
Hapana mama. Mara nyingi huwa nikikaa na Lemi huwa anazungumzia kuanzisha biashara mpya. Zaidi ya hapo sijawahi kumsikia akiongea kitu tofauti.
Kobilo.
Naam mama.
Sawa. Lemi ni mdogo wako. Endapo anatokea anafanya vitu tofauti, usisahau kumkumbusha au kuja kuniambia.
Mama, kama unavyonijua siku zote, nimekuwa mwadilifu kwenye familia hii.
Haya, kaendelea na kazi zako.
Sawa mama, nashukuru.
Unadhani dunia ina siri? Ipo siku tutajua mbivu na mbichi.
Okay, niambie mama. Kwa hiyo ulishuhudia ama uliambiwa na mtu?
Mfanyakazi wangu wa ndani alikuwa akimshuhudia mara kwa mara na kumsikia pia.
Okay.
Isitoshe mimi kama mzazi naiona mienendo ya mwanangu amebadilika kabisa.
Okay.
Kama kuna siri anaficha,
Na ushajaribu kumuuliza maswali labda kumchunguza labda?
hapana, sijawahi kufanya hivyo. Ila kuna siku moja afande nilimuuliza, alinikatalia.
Okay, hamna kitu chochote kingine unachohisi kwake?
Kitu kingine nahisi kuna mpango anataka kumfanyia kaka yake. Nakuomba sana askari, naomba unifanyie haraka asije kumzuru na mtoto wangu.
Basi sawa mama, ni mimi nikuelewa. Kwa hiyo kama nitahitaji ushirikiano wako nitakutafuta. Usisite kutoa taarifa kwa jambo lolote utalosikia ama kuliona.
Sawa afande.
Basi sawa, nikutakie siku njema.
Haya, na wewe pia afande.
Okay, sawa.
Kaka samahani, kuna taarifa nataka nikupe.
Taarifa?
Ndiyo, nishawahi kumsikia kaka Lemi akiongea kwenye simu na mtu juu ya sumu na hata kifo cha baba yako.
Sumu? Okay. Kuna mtu yoyote ambaye alisikia hiyo simu au anafahamu hizo taarifa?
Ni mama tu.
Sawa. Naomba nikuombe kitu. Hizi taarifa sizifahamu mtu yoyote. Yaani usije ukamwambia mtu mwingine yoyote tofauti na mama. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa. Sitomwambia mtu.
Okay, unaweza kaenda. Remi, sumu, kifo cha baba.
Matrida.
Mama.
Mama. Wewe Risa, unanifanya mimi mpumbavu? Hebu angalia ni nini hichi? Wakati unafanya ujinga wako kwa unajua ndani hakuna CCTV kamera. Mpumbavu sana wewe.
Hapana mama, samahani.
Mnafiki mkubwa, mpumbavu. Toka nyumbani kwangu.
Mama, usifikie huko mama.
Nimesema nyumbani kwangu toka kwa sababu wewe ni mnafiki. Kila kitu mai mai, wakati wewe ndio uliofanya vitu afu unajifanya mai mai. Mpumbavu mmoja. Ama kweli fadhila yako hapondaka. Kwa hiyo hii ndio fadhila yangu mimi kuleta ndani mwangu, si ndio? Ndio malipo hayo.
Mama.
Wema wote hayo ndio malipo yako, si ndio?
Samahani mama, shetani alinipitia.
Nyanyuka, toka. Unafanya makusudi umsingizie shetani, pumbavu. Toka! Toka pumbavu mkubwa.
Usicheleweshe bwana. Haya. Toka pumbavu, sitaki kukuona. Pumbavu wewe. Hebu fanya haraka utoke, Lisa. Mwanangu, kuweni na amani.
Afadhali mama, umekitoa hichi kirusi hapa ndani, maana kunapoelekea angemharibu mpaka Twizy.
Lakini mimi nilikwambia mama.
Matrida, uwezo ukafanya kitu kwa ghafla tu au kwa miemko bila uchunguzi. Sasa hatima yake imefika. Ndio maana kila ukimwambia kitu, mai mai mai, pumbavu mkubwa yule. Aende akadangi mabarabarani huko. Ndio maisha aliyoyazoea.
Hata hivyo ni bora mama, maana Twizy kwa sasa hivi atakuwa na amani, si ndio?
Atakuwa na amani sasa hivi.
Sasa ngoja basi.